Tumechoka.
Safi kabisa, wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Hiyo ambayo umeweza kuona ni taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa kaunti ya NYANDARUA. Akina mama, akina baba wakisema kwamba punda amechoka. Tell me, ni kitu gani ambacho kitafanya wananchi hawa wasije wakapiga kura against William Ruto ifikapo 2027? Tell me, ni kitu gani ambacho kitafanya wananchi hawa wa kaunti ya NYANDARUA wasipige kura against gavana wao ambaye anaitwa Dr. Moses Kiarie Badilisha? Badala Dr. Moses Badilisha aweze kubadilisha kaunti ya NYANDARUA in terms of maendeleo, ameweza kuamua kwamba abadilishe kaunti ya NYANDARUA kwa kuweza kuwatesa wananchi wakiwa wanashirikiana na William Samoei Arap Ruto. Kaunti ya NYANDARUA ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko upande wa Mlima Kenya ambazo ziliweza kuchangamka katika uchaguzi uliopita ili kuweza kuhakikisha kwamba wanampigia William Ruto kura kwa wingi. Pamoja, kaunti ya NYANDARUA ni mojawapo ya kaunti za Mlima Kenya ambazo ziliweza kujiunga na watu kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba wanapigia viongozi wa chama cha UDA kura kwa wingi ili kuweza kumpunish Uhuru wa Kenyatta. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya akina mama, akina baba kutoka kaunti ya NYANDARUA kuweza kuingia barabarani kuandamana? Hayo ndiyo tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo na kuomba uweze kuchukua fursa hii moja kabisa. Iwapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ukishafanya hivyo utakuwa umetupea support. Vile vile kipindi ambapo unaendelea kutusemeza, naomba tafadhali utuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako, tujulishe kaunti yako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, vile vile tunaomba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Nimekueleza kwamba maandamano haya yaliweza kutendeka katika kaunti ya NYANDARUA ambayo inaongozwa naye gavana Dr. Moses Kiarie Badilisha. Na nielewa. Na maandamano haya yanalalamikia mambo ambayo ninataka kuweza kukueleza. Jambo la kwanza ambalo liliweza kuwafanya wananchi hawa wa kaunti ya NYANDARUA kuweza kuandamana, they were protesting against punitive policies. Ushuru mwingi. Hiyo ndio chanzo kuu ambacho kiliweza kuwafanya wananchi hawa wanaandamana. Hawa ambao umeweza kuona hapo ni wafanyabiashara. Kwanza hiyo kanda nitakuchezea tena. Ni wafanyabiashara wakiwa na permit ambazo zinaruhusu wafanye biashara, but they have now ganged up and they are protesting against Dr. Moses Kiarie Badilisha and against William Ruto because hawa viongozi wawili wameweza kuleta punitive policies ambazo zimeweza kufanya wananchi wengi wanafunga biashara zao katika kaunti ya NYANDARUA. Wananchi katika kaunti ya NYANDARUA wanalazimishwa waweze kulipa ushuru mwingi. Kipindi ambapo wanajaribu kukataa kulipa ushuru, wanaambiwa kwamba serikali kuu ndio iliweza kupitisha ushuru ambao wanalipishwa. So serikali kuu imeweza kushirikiana na serikali ya kaunti kuweza kuwakandamiza wananchi. Mwananchi atatorokea wapi? And that's why wananchi wanasema kwamba punda amechoka. Mwananchi, kama unaniangalia, Kama unaniangalia, uko na wakati mzuri tena zaidi wa kuweza kubadilisha hii serikali ambayo inawatesa wananchi, wanalia kiasi kama hichi, alafu gavana akiulizwa anajibu kwa madaha.
Tumechoka.
Mtu yeyote ambaye hajalipa tax yake, kama kuna shida ya invoice, aende katika ofisi ya revenue itengenezwe na alipe, kwa sababu baada ya siku 15 ile immunity ambaye sasa tumepeana itakuwa imeisha, na wakati itaisha itakuwa ni juu yako wewe mfanyabiashara na watu wale wa revenue, na itakuwa ni ngumu kwa sababu finance bill is a legal document ambaye inakubalika kisheria. Kwa hivyo zile hatua zilichukuliwa wakati huo zitakuwa ni hatua za kisheria, na singependa kuona mtu yetu hata mmoja wa hapa Nyandarua akiingia katika mambo hayo.
Umeweza kuona mpenzi mtazamaji, badala ya viongozi ambao waliweza kuaminiwa na wananchi wakachaguliwa waweza kuwafanyia wananchi kazi ambayo inaonekana, wasije wakawanyanyasa wa Kenya in terms of punitive taxes. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Bwana Badilisha, yeye ndiye anashirikiana na serikali kuu kwa kuweza kusema kwamba yeyote yule ambaye atakosa kulipa ushuru ole wake. Hiyo ndio sababu nambari 1, nambari ya Chiel, nambari ya genge, nambari 1. Sababu nambari 2 ambayo iliweza kuwafanya akina mama akina baba kuweza kuandamana na wakasema kwamba punda amechoka, it's because of high cost of living, gharama ya juu ya maisha. Kipindi ambapo nimeweza kutaja hiyo, kuna wale ambao wataniambia Mr. Eagle 8, unga sasa hivi ni 120. Of course sijakataa, unga ni 120. Who told you that kipindi ambapo gharama ya unga iko chini, gharama ya bidhaa zingine vile vile imeweza kushuka? Nani ameweza kuona habari ambazo zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi bei ya sukari imeanza kupanda? Nani ameona hicho kitu kikitembea kwenye mitandao ya kijamii? Kama hujajua, bei ya sukari imeanza kupanda, bei ya sabuni imeanza kupanda, na hivyo bado hatujafika mwezi wa 6 mwaka huu, mwaka 2024, kipindi ambapo serikali itasoma bajeti yake ya 4 trillion, bajeti kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo William Ruto walipoweza kuingia mamlakani waliweza kupitisha bajeti ya juu 3.6 trillion, wakaanza kusingizia kitu ambacho kilifanya gharama ya maisha kuweza kupanda hapa nchini ni ule uchumi ambao uliweza kuharibiwa na Uhuru Kenyatta. Kwani mpaka miaka miwili ya utawala wa Kenya Kwanza ambao wameweza kukua mamlakani, bado Uhuru Kenyatta ndiye anazidi kusabotage economy. Ndilo swali ambalo nauliza, Uhuru Kenyatta ndiye anazidi kusabotage economy. Unajua bei ya sukari, bei ya sabuni zinaanza kupanda kabla hii bajeti haijaweza kusomwa, na nimekueleza kwamba itakuwa ya 4 trillion. Sasa ikisomwa na ikipitishwa kule bungeni, what will be the cost of sugar? 1 kg of sugar. What will be the cost of 1 kg of cooking flour? So wananchi hao wa kaunti ya Nyandarua vile vile walikuwa wanasema kwamba gharama ya maisha iko juu. Wanataka serikali kipindi ambapo wanataka waweze kushughulikia swala la taxes, vile vile waweze kushughulikia swala la cost of living. Sasa hivi wazazi wanazidi kujitahidi kutafuta karo. Wanafunzi watafungua date 28, 29 mwezi huu, watarudi mashuleni.
Wazazi watarudi na nini? Yaani wanafunzi watarudi na nini? Kipindi ambapo biashara zinazidi kufungwa, wanalazimishwa walipe taxes ambazo ni juu. Wanafunzi watarudi na nini shuleni? Na karo ndio ile ambayo umeweza kuongeza. I don't want to talk much. Ni hayo tu tumeweza kukuandalia. Kanda hii tuliweza kusukumiwa na mwenzetu kutoka upande wa Nyandarua ambaye aliweza kutuonyesha jinsi ambavyo taswira ilikuwa ground. Akina mama wanasema kwamba wamechoka, akina baba wanasema kwamba wamechoka na utawala wa Kenya Kwanza, utawala ambao uliweza kuwa promise wa Kenya heaven, lakini wameweza kuwachukua hell. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.